Tunakwenda kujifunza somo lenye kichwa cha habari kinachosema ratiba iliyobaki ya mwisho wa dunia. Ni vizuri tukawa tunakumbushana wapendwa, ili tuijue ratiba. Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na mara nyingi ametukumbusha kwamba tunapaswa kujiandaa siku zote, kwa sababu yeye anasema kama mwenye nyumba angalijua zamu au saa zile ambazo mwizi atakuja, basi angekesha. Kumbe Bwana Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake, anasema atakuja kama mwivi, hatoi taarifa. Injili ya Mathayo sura 4 ya sura 24 mstari wa 43, Biblia inasema hivi: lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nirudie tena, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Ni kweli, kama mwenye nyumba angejua mwivi anakuja wakati gani, asingekesha. Hata wewe mwenye nyumba, nyumba yako unayoishi, usingependa mwivi aingie. Hapa nimeandika hivi: ni kwa miaka mingi tangu tuliposikia wazazi wetu wakisema siku za mwisho zimekaribia. Ni muda mrefu sana tunasikia wanasema siku za mwisho zimekaribia, mpaka watu wa dunia wametubeza na kusema tangu mmesema mwisho umekaribia, mbona hatujauona? Ndugu zangu, jibu la watu hili ni rahisi, ni rahisi sana. Jibu wanalostahili kupewa ni kuangalia katika kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura 3 mstari wa 9. Tusome hapo. Hilo ndio jibu lao. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Haleluya! Ndugu zangu, Mungu wetu anatupenda sana. Kumbe si kwamba amekawia, lakini mpango wake ni kwamba watu wote wafikirie toba. Ndio maana nakumbuka miaka ya nyuma kuna vijana waliimba kwaya, wakawa wanaimba, oh, Yesu rudi haraka, Yesu njoo, Yesu rudi haraka. Viongozi waliwakataza, msiimbe wimbo wa namna hiyo. Sehemu nyingine anasema si vema kuitamani siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ya, unajua ukisema siku ya Bwana ziko mbili. Kuna siku ya Bwana ambayo ni Jumapili, lakini siku ya Bwana ni siku ya hukumu. Bwana Yesu atakapokalia kiti cha hukumu kinachoitwa Bema, atakapowabagua watu kama kondoo na mbuzi. Si vema kuitamani siku ya Bwana. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kwamba hataki ifike mahali kanisa litakapoondoka watu wengine hawajapata taarifa, hawajawa na information, hawajajua. Mtu mmoja akanambia alienda sehemu moja katika nchi yetu, alipoulizwa, je, unamjua Yesu? Akaulizwa, kwani Yesu ni chama gani? Yesu ni chama gani? Sasa yeye anafikiri kwamba ni chama. Kwa hiyo ina maana bado sehemu nyingi hatujahubiri Injili, wapendwa. Ndipo hapa anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Wapendwa, ni kwa ajili ya upendo, mpendo wa Mungu na uvumilivu wake kwa wote wenye dhambi, ili waache uovu na kuokoka. Hata wanafunzi wa Bwana Yesu walifika kumuuliza ili wapate uhakika wa dalili za siku za mwisho. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Haleluya! Wapendwa katika Bwana, wanafunzi wa Yesu walifika mahali wakaona bora wamuulize kwamba tutajua juaje na dalili ni zipi? Lakini akatangulia kuambia mtu awaye yote asiwadanganye, kwa sababu mtasikia mambo chungu mzima, vita na matetesi ya vita. Anamalizia kusema lakini ule mwisho bado. Tutaendelea kuona dalili ambazo zitathibitisha ule mwisho wenyewe, lakini hapa nimeandikwa hivi: wapendwa, wanaokuja kwa jina lake tumeshawaona wengi. Hata wengine hujiita Mungu Baba wakiwa ni wanawake, na watu wanawakubali kabisa. Mwanamke anajiita Mungu Baba na watu wanamkubali. Habari za vita na mateso ya vita tayari tumeyasikia na vita tumeviona. Kwa jumla, kwa mtu mwenye akili nzuri, huu ni wakati wa kujiandaa wapendwa. Kwa mtu mwenye akili nzuri, huu ni wakati wa kujiandaa. Ndugu zangu, tunaposema mwisho wa dunia, kuna mwisho ya dunia ya namna mbili, watu wanatakiwa kuelewa. Kwanza, kuna mwisho wa dunia unaojulikana kwa wengi, ni siku ya hukumu ya mwisho. Siku ya hukumu ya mwisho, pale ambapo sehemu nyingine tukiangalia panasema vitabu vitafunguliwa na watu wataitwa mmoja mmoja. Lakini hiyo ni namna moja. Lakini ya pili ya mwisho wa dunia nimeandika hivi: mwisho usiojulikana ni mwisho wa kuondoka mtu mmoja mmoja, kwa ajali, kwa magonjwa, njaa, kwa vita na sababu nyingine mbalimbali zinazoweza kumsababisha mtu akaondoka duniani. Nimeuita mwisho wa kwanza kwa kuwa hukumu ya watu wote itakuwa bado. Wapendwa, huu mwisho wa kuondoka mtu mmoja mmoja nimeuita ni mwisho wa kwanza kwa sababu hukumu bado, lakini mwisho wa pili ni ule wa hukumu ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, nafasi tulionayo ya kutubu na kujiandalia maisha mema katika ulimwengu ujao ni sasa. Wapendwa, ukifa kwa sababu yoyote, kwako neema imefungwa. Ndugu zangu, ukifa kwa sababu yoyote, neema kwako imefungwa, huna nafasi tena. Lakini Paulo anawaandikia Waebrania sura 9 mstari 27, anasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Nirudie tena, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Ndugu zangu, kwa kuwa baada ya kufa ni hukumu, ni afadhali kutubu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako tena mapema. Kuna neno alilosema mtumishi wa Mungu Paulo katika Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 18, basi farijianeni kwa maneno haya. Akarudia tena katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 11, anasema basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Haleluya. Wapendwa, haya ni maelekezo aliyetupa Mtume Paulo katika Wathesalonike, ni kututaka kila mtu kuwa tayari na kujiandaa, lakini tusikose kufarijiana kwa habari hii ya ratiba ya muda uliobaki. Ndugu zangu, amesisitiza sana, tunaposimuliana habari za ratiba ndipo tunapoingia kufarijiana, na neno mojawapo la muhimu sana la kufarijiana ni kuwasimulia watu habari za kunyakuliwa kwa kanisa, watakatifu watakapoondolewa wote. Hebu tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 16 na 17. Wapendwa, hapa ninapofundisha mara nyingi nasema kuna mambo saba yatakayofanyika. Mambo saba yatakayofanyika ambayo haya yatafanyika kufumba na kufumbua. Biblia ya Kiingereza inasema by the twinkling of the eyes, yani kufumba na kufumbua, lakini ni mambo saba. Nyaraka za Paulo mtume, naona tafsiri pengine zilikuwa si rahisi, lakini alisema kwa dakika moja, kwa dakika moja, halafu akaenda asema kufumba na kufumbua. Wapendwa, kufumba na kufumbua sio kwa dakika moja, lakini kunyakuliwa kwa kanisa sio kwa dakika moja. Dakika moja ina sekunde 60, lakini by the twinkling of the eyes, kufunika macho na kufunua. Oh, hebu tuangalie katika Wathesalonike sura 4 16 17, tuone hayo mambo saba ni yepi. Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni, moja. Mbili, na sauti ya malaika mkuu. Tatu, na parapanda ya Mungu. Nne, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Tano, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sita, ili kumlaki Bwana hewani. Saba, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Haleluya. Napiga makofi kwa sababu wapendwa, hii ni habari moja ya faraja kubwa ya ajabu sana. Tunakumbushwa kwamba haya mambo saba yatafanyika wakati kanisa linaondoka. Ndio maana sehemu nyingine utakuta maandiko yamesema watakuwepo wawili, mmoja ataondoka. Kina mama wawili watakuwa wakisaga, lakini mmoja ataondoka, mwingine atabaki. Wengine watakuwa wamelala pamoja, mke na mume, mmoja ataondoka, mwingine atabaki. Wapendwa, mimi najua siwezi kubadilisha maandiko, na Biblia inasema atakayeongeza ataongezewa hayo mapigo, na atakayepunguza atapunguziwa sehemu yake katika mti wa uzima. Lakini mimi ninachokuja kukuambia ni kwamba tuliambiwa hivyo ili kila mmoja astruggle, kila mmoja ajitahidi, kila mmoja a press on, kila mmoja akazane, afanye haraka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi na kusimama katika miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakiwepo wawili kina mama wanasaga, wataondoka wote. Wakiwa mke na mume wamejiandaa, wako vizuri, wanaondoka wote. Tuliambiwa vile ili tuwe na wivu, kila mmoja mimi sikubali kubaki, mimi sikubali kubaki, mimi sikubali kubaki. Wapendwa, Mimi nafikiri ni vizuri kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi sasa hivi, kwa sababu hebu fikiria, labda siku ile umo ndani ya ndege unasafiri. Nimeona watu wengine wasafiri kwenda China, kwenda wapi, wengine humu nchini, lakini inafika mahali pilot ameokoka, anaondoka, pilot anatoka, lakini ndege ina uelekeo gani? Lakini akitoka hatoki peke yake. Inawezekana katika abiria kuna watu ambao nao wamesimama sawa sawa katika mpango wa Mungu, nao wanaondoka. Umekaa naye mtu unashtukia hayupo. Ndugu zangu, napiga picha kwamba kipindi hicho watu watatembea huko na huko kuwauliza ndugu zao, kuwatafuta ndugu zao waliopotea, lakini hatimaye watapata jibu kwamba hawapo katika dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, habari hii ni kwa ajili ya kufarijiana. Nimeandika hivi, haya ni mambo 7 yatakayofanyika wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Ndipo anamalizia kwa kusema farijianeni kwa maneno haya. Ukisoma lile andiko chini anasema farijianeni. Wapendwa, tena neno hili mimi nalipenda sana. Anatuhimiza tufarijiane, tuambiane, tupeane habari, tupeane taarifa. Na ndio maana leo hii nakuja mbele yako nakupa habari ya ratiba iliyobaki. Wapendwa, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari 52a panasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua. Unaona pale nilivyokuambia, kwanza anasema kwa dakika moja, alafu anasema kufumba na kufumbua. Wakati kufumba na kufumbua sio dakika moja, kufumba na kufumbua ni sekunde moja, lakini dakika moja ni sekunde 60. Wapendwa, ukweli wa andiko hili kama nilivyosema, wa kufumba na kufumbua ni tafsiri tu ya miaka ile Kiswahili hakija vizuri. Na Biblia ya Kiingereza inasema by the twinkling of the eyes at the last trumpet, baada ya kufunga, katika muda wa kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho.